Zangu wa Rukwa, katika ziara yangu ndani ya mkoa huu nilipata fursa ya kuwasalimia wananchi wa mkoa wa Rukwa katika wilaya zote. Nilipata nafasi ya kuzunguka na kujionea hali halisi katika mkoa huu. Lakini pili, nimeona matokeo ya uwekezaji unaofanywa na serikali kwenye sekta mbalimbali. Nilikagua miradi ya maendeleo, kuweka mawe ya msingi na sekta ya elimu. Huku ndo nilikuwa na miradi mingi. Nimeweka jiwe la msingi la chuo cha VETA, chuo kikubwa sana cha VETA cha mkoa. Nimeweka jiwe la msingi kampasi ya chuo kikuu cha sayansi na teknolojia ambayo itakuwepo hapa Sumbawanga. Niliweka jiwe la msingi la chuo cha ualimu Sumbawanga na kuweka jiwe la msingi katika shule ya wasichana ya Rukwa, shule maalum ya vipaji vya sayansi ya wasichana ya hapa Rukwa. Kwa ukweli niseme, Rukwa inaruka na maendeleo. Rukwa oye! Mimi nataka niingie sekta hiyo ya elimu, lakini nianze na VETA niende na chuo kikuu, kwamba hapa Rukwa tumejenga vyuo vya VETA kwenye wilaya ya Nkasi na Sumbawanga, na tunaendelea na ujenzi wa chuo cha VETA katika wilaya ya Kalambo. Kwa hiyo hivyo ni vyuo vitatu, kila wilaya chuo kimoja. Lakini juu ya hivyo tunajenga chuo kama nilivyosema hapa Sumbawanga, chuo kikubwa kabisa na kiko katika ngazi ya chuo cha mkoa ambacho nilikiwekea jiwe la msingi jana, na nimeshuhudia wanafunzi tayari wapo, karakana zinafanya kazi na mambo yanaendelea. Hakijesha vyema, na ndio maana nimeweka jiwe la msingi, lakini nitakapokamilika kama alivyosema mwenyekiti wa chama, miradi yote niliyowekea mawe ya msingi yatakapokamilika nitarudi kuja kuizindua. Katika hatua nyingine, hapa Rukwa tunajenga pia kampasi ya chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Mbeya. Uwekezaji huu unasogeza karibu zaidi huduma hii na elimu ya juu na itakayoongezea mzunguko wa fedha pindi kampasi itakapokamilika kabisa, ambapo kwa sasa kampasi ina wanafunzi 114. Nimekwenda nimeona ujenzi unaanza, ujenzi unaendelea. Awamu ya kwanza fedha yote ipo, na baada ya mazungumzo na uongozi wa chuo cha Mbeya leo nimewaahidi fedha ya awamu ya pili ipo, na tunataka mwisho wa mwaka huu, tumechelewa mwezi wa tatu mwakani, chuo kiwe kimemalizika, nije kukizindua na kazi iendelee.